Tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2024 majira ya saa 4 na dakika 4 usiku, kupitia chumba chetu cha habari tulipokea taarifa ya tukio la moto wa shule ya msingi Kidinda, na baada ya kupokea taarifa hiyo mnamo saa 4 na dakika 5 tulitoa crew na ikiwa na mtambo namba 1 kuja kwenye eneo la tukio, ambapo mtambo huo na crew walifika eneo la tukio mnamo saa 4 na dakika 10, ikiwa ni dakika 5 tangu ambapo crew na mtambo ulikuwa umetoka kituoni. Crew ilipofika eneo la tukio ilikuta majengo au jengo moja lenye madarasa manne linaungua moto sehemu ya mbele, kwa maana ya veranda au kwenye korido ya mbele, ile dari yake ilikuwa imeshika moto na ilikuwa imeshika moto yote, na moto huo ulikuwa unaelekea kuhama kutoka kwenye eneo la mbele kuingia ndani ya madarasa, na hivyo pengine madarasa hayo yote manne yangeweza kuteketea kama tusingewahi na kufanya kazi kubwa ya kudhibiti moto huo. Mara moja baada ya kuwa tumefika eneo la tukio, crew ya zamu kwa umahiri mkubwa walifanya kazi ya kuzima moto huo na hivyo kuzuia usiendelee kusambaa kwenda sehemu ya ndani ya madarasa hayo, lakini pia kuzuia uwezekano wa moto huo kuhamia kwenye madarasa mengine. Kulingana na ukubwa wa tukio, kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumeona, tulilazimika kuleta mtambo wa pili ili uje kuongeza nguvu na kufanikisha kuzima kabisa moto huo ambao haujaleta madhara makubwa. Sehemu ambayo imeungua kwa kiwango kikubwa ni eneo la mbele la hayo madarasa, ambapo kama tusingedhibiti mapema na kwa wakati, kuna uwezekano mkubwa madarasa yote yangekuwa yameungua.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.